Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kujitangaza wenyewe kupitia rasilimali zao ili kuweza kuitangaza vyema nchi ya Tanzania, kwani ni nchi ambayo imejaliwa kuwa na vivutio vingi ambavyo ni nadra kupatikana katika mataifa mengine. Hayo yamejiri mara baada ya kauli ya kutatanisha kutoka kwa raia wa Kenya Rosemary Odinga kusema kuwa bonde la Olduvai Gorge lipo katika nchi hiyo. Katika hili, mtazamaji wa Mlimani TV, nimeweza kukuandalia habari uchambuzi ufuatao. Tanzania ni nchi yenye rasilimali nyingi ambazo zimekuwa kivutio kwa walio wengi ulimwenguni. Hii ni kutokana na tunu za taifa hili kuwa ni za kipekee ukilinganisha na mataifa mengine. Wengi huingia ndani ya taifa hili wakitokea katika mataifa tofauti ili kujionea maajabu ya rasilimali za Tanzania kutokana na historia wazipatazo kuhusu Tanzania. Lakini nchi hii imepakana na nchi mbalimbali kama Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Malawi na nyinginezo nyingi. Na katika mipaka ya nchi hizo basi hukosi kuona rasilimali za nchi ya Tanzania, kuona zikikaribiana kuingia katika taifa lingine. Na hapo utakubaliana nami, kwani miongoni mwa nchi hizo ni Malawi pamoja na Kenya. Kwa upande wa Malawi utakutana na ziwa Nyasa, lakini upande wa Kenya nao utakutana na mlima adimu ulimwenguni. Hapa nauzungumzia mlima Kilimanjaro. Kupakana kwa vivutio hivi mengi yameibuka hadi kiasi ambacho kimepelekea hali ya taharuki kwa nchi ya Tanzania. Awali habari iliyokuwa ikibeba uzito ni ile ya sakata la ziwa Nyasa dhidi ya Malawi. Ama kwa hakika ulikuwa mzozo kwa nchi hizi mbili, lakini Waswahili wanasema kuwa penye wengi pana mengi. Viongozi wa nchi hizi walikaa pamoja na kutafuta suluhu, lakini siku chache tu mzozo mwingine ukaibuka, na hii inahusu bonde la Olduvai Gorge mara baada ya raia wa Kenya kusema bonde hilo lipo nchini Kenya.
You see, up until then, I had been taught that the oldest fossil was found in Kenya, a place called Olduvai Gorge, and that Kenya was the cradle of mankind. Which means when I look at all of you here, no matter which country you come from, to me, you're all Kenyan.
Katika hili Mlimani TV kabisha hodi hadi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kukutana na moja ya wasomi Dr. Haji Semboja ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na siasa ya jamii.
Vivutio vya utalii tunavyo vingi, na katika hivi vivutio vya utalii katika umoja wao na makubaliano yetu ni kwamba kunawezekana kabisa watalii wakashukia Kenya na wakaingia Tanzania kwa sababu ni nchi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Wakenya kwa historia hiyo wana haki kabisa na wana uwezo wa kutumia lugha kama vile mtu mtalii akiingia Kenya anaweza kuona mlima Kilimanjaro ama anaweza kutalii kufika na kuupanda. Sasa nafikiri hili sio tatizo la Wakenya, hili ni tatizo la Watanzania, kwa sababu sisi Watanzania rasilimali tulizokuwa nazo hatuzitumii vizuri, hatujaziendeleza, hatujazipanga, wala hatuwezi kujua kwamba tuzitumie vipi kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe. Swala la Olduvai la kihistoria kabisa ambalo hivi majuzi juzi limekuwa linatangazwa kwamba bonde hili liko na sehemu ya kihistoria iko Kenya. Lakini ni mitaala mbalimbali na elimu mbalimbali hata Kenya inatoa kauli hizo kuhusu Olduvai na kuhusu Kilimanjaro, na hata makampuni ya Kenya wanatumia vitu vya Kilimanjaro na vitu vya Tanzania. Sasa mimi nadhania kwamba ni busara kuelewa kwamba sio vibaya wenzetu kutumia majina hayo, kwa sababu sisi wenyewe kwa kuwa hatuvitumii na wala hatuvielewi kama vipo, basi tutambue kabisa kwamba sio kosa la kwao, ni tatizo la kwetu, kasoro hizo za kwetu.
Lakini vipi kwa upande wa uchumi wa Tanzania ambao umekuwa ukitegemea sana sekta ya utalii?
Tuna rasilimali nyingi zote tulizokuwa nazo. Tuna mabonde, tuna mito, tuna vivutio vya kibiashara. Sasa hivi Ukilinganisha kwamba kwa sababu vipo na tunashindwa kuvimudu na kuvihudumia vizuri. Kwa kweli, kwa yule mtu kama aliyokuwa Marekani angekuwa Tanzania na akawa na akili ile ya kibiashara ambayo ya kusema kwamba utalii ndio kitu kimojawapo kilichokuwa muhimu. Kwa mfano, chukua nchi ambayo kama Seychelles, wao ni kisiwa tu na sehemu kubwa ya kwao ni biashara ya utalii. Akili zao zote zinatumika katika kuhakikisha kwamba kweli utalii kwa wao utalii ni strategic, ni kitu cha kiusalama, ni kitu cha kisiasa, ni kitu cha kijamii na kitu cha maendeleo. Kwetu sisi utalii ni swala la kuwa na mahoteli na watu wanaokuja kwenye nchi yetu bila kuwa na manufaa wala tija.
Waswahili hunena kuwa mkataa kwao basi ni mtumwa, lakini mcheza kwao hutunzwa. Jamii nyingi za Kiafrika ikiwamo jamii kutoka Tanzania kumekuwa na kasumba ya kuiga tamaduni za watu na kuacha kuthamini vitu vyao kutokana na fikra potofu zilizojaa ndani ya vichwa vyao. Hapa Dr. Semboja anasema kuwa kuna haja sasa kwa Watanzania kujitangaza wenyewe na wasingoje kutangazwa na watu kutoka nje ya Tanzania, kwani kufanya hivyo kutasaidia sana taifa hili kung'ara ulimwenguni kupitia tunu zilizopo.
Watanzania, kwa kuwa vitu hivyo sio vya kwetu, hata serikali yetu inakuwa na upungufu wa kuweza kuvieleza. Wanakuwa wanavieleza kama sehemu ya jiografia, lakini hawavielezi ikiwa kwamba ni vitu vilivyokuwepo kama resources ambazo inabidi tuzitumie optimally kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba kutokana na swala hilo haiwezekani kabisa tukaweza kuwa na uwezekano wa kutumia rasilimali kwa ajili ya maendeleo yetu wakati wenyewe hayo maendeleo hatuna. Hatuna vitu ambavyo tunaweza kusema tunaweza tukavinadi, tukavitangaza, tukaviwaeleza watu kwamba hivi haya ndio maendeleo yetu. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba ipo haja ya Watanzania kuelewa kwamba matumizi ya rasilimali yetu kwa ajili ya maendeleo ya rasilimali yetu yatakuwa tu yana muhimu na pale ambapo tupoongeza tija, yatapoongeza maslahi kwa Watanzania, na kwamba kama Watanzania watapata kuona kwamba kuwepo na utalii unawaongezea tija na fedha na vipato na ajira, na wakasema hivi ni vya kwetu.
Bonde la Olduvai Gorge ni eneo lililopo katika hifadhi ya Ngorongoro likikaribiana na hifadhi ya Serengeti, huku historia ikisema kwamba zamadamu, yaani binadamu wa kale, waliishi hapo tangu miaka milioni 2 iliyopita. Ama kwa hakika tunu hii ni ya kujivunia, kwani kamwe hutopata kuiona mahali popote isipokuwa Tanzania pekee. Lakini tunu hizi zitaweza kung'ara ulimwenguni endapo hazitangazwi? Asia Gamba, Habari Uchambuzi, Mlimani TV, elimu kwanza.